Sikia nikwambie mjomba, sawa? Unajua hapa kijijini au hapa duniani kuna watu hawapendani. Hata wewe sio kama unapendwa na watu wote, wengine hawakupendi. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanakwambia hayo maneno, mimi ni maadui zangu. Isiaka.
Bandala ndugu yangu, mimi kukwambia hivi ni kama mwanaume mwenzio, na nimekufuata kiume tu kukwambia ukweli, na kuomba unisaidie katika hili. Achana na Somoe mke wangu.
Isiaka, achana za mbovu bwana vizuri. Mimi siwezi kumfuatilia mke wako.
Fanya hivyo ndugu yangu. Mimi nimeliona tukio lote, na tukio lile mke wangu Somoe analitambua vizuri.
Yaani nahisi kuna kitu nakosa, yani kuna kitu nakosa afu sijui ni nini.
Somoe, Somoe umeua. Somoe umeua mwanangu.
Ina maana ule unyago wote uliopitia ni bure eh? Wewe umetufanyia nini wewe Somoe?
Hivi mjumbe, naomba tu mnisamehe wewe na mama mdogo, kwa sababu mimi kila siku nawasumbua kuhusu swala la mke wangu kutulia katika ndoa yake, ila tu ningeomba mnisamehe sana, kwa sababu ufamaji haishi kutapatapa, na mimi natapatapa sana juu ya mke wangu Somoe, kwa sababu nampenda sana Somoe. Hivi mjumbe, mmeshindwa kabisa kuongea na mke wangu ili atulie tu katika ndoa yake? Nampenda sana mke wangu.
Najua ni jinsi gani unaumia. Kiukweli maumivu ya ndoa ni makali sana, ila sio kwamba tumeshindwa kuongea naye. Mimi pamoja na mama yake mdogo tumeshaongea naye sana, yaani tumeongea naye mpaka tunasema hiki nini, lakini mke wako wewe hasikii. Mke wako ana kiburi, mke wako wewe ana jeuri, hasikii chochote wala hataki kuambiwa chochote. Labda mimi nikuulize swali kuhusiana na hizi shutuma zinazoendelea, wewe kama mwanaume umeshawahi kulifanyia uchunguzi hili swala, au umewahi kuwaona wakiwa pamoja, au hata kuhisi tu kuhusiana na hayo mahusiano yake yeye na Bandala?
Mjumbe, kiukweli kabisa mimi muda nilioishi na mke wangu Somoe unatosha kabisa kumsoma na kumtambua kwa kila kitu. Naona kabisa kwamba ananisaliti, lakini sina uthibitisho kwamba kweli ana mahusiano na Bandala. Yaani huo ni ukweli, sina uthibitisho wowote, ila tu vitabia vyake ndio vinanitia mashaka. Au mwenyewe unajua kila kitu vitu anavyofanya mimi Somoe.
Hiyo kweli changamoto, ila mimi nikutoe shaka, nitatumia huu ukubwa wangu niliokuwa nao, mimi pamoja na mamake mdogo, tutajaribu tena kwa mara nyingine kukaa naye chini na kuzungumza naye juu ya hili swala. Naamini anaweza akatuelewa, lakini pia na wewe kama mwanaume lifanyie uchunguzi hili swala, ili hata siku tunapomuita na kukaa naye chini kuzungumza naye, basi tuwe na uthibitisho na hili jambo. Sijui unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hili swala kwa undani zaidi ili nipate kutambua ukweli.
Pole sana Isiaka, pole kwa hayo unayoyapitia. Sijui mimi nitakusaidia vipi, na sidhani kama naweza nikakusaidia kwa sababu hili jambo tayari liko mikononi mwa sheria. Siwezi, sina uwezo wowote wa kukusaidia.
Jumbe, mama mdogo, mume wangu, mimi naomba tu mnisamehe. Jumbe, wewe ndo mtu ambaye ulikuwa unanitetea sana. Kila kitu nilichokuwa nafanya ni kwa nakuja kwako na unakuwa upande wangu, lakini sasa hivi nimekuaibisha. Naona hata aibu, nashindwa hata kumwangalia mume wangu usoni. Mume wangu, naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu. Najua mimi ndo chanzo cha kila kitu, lakini naomba unisamehe mimi.
Banda,
Niambie.
mimi kwa kweli nishachoka na makelele ya mamdogo. Olewa mwanangu, olewa, olewa. Na hichi kijiji chote wasichana wa rika langu wote washaolewa. Kwa hiyo mimi barua imekuja nyumbani kwetu.
Ya nini?
Nikaolewa.
Kuona nipinga au sio?
Wewe mara ngapi nakwambia ulete barua nyumbani? Wala huo mpango huna. Kwa hiyo mimi nimekubali tu kwa ajili ya kutoa tu aibu, lakini haimaanishi mimi sikupendi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Kwa hiyo hata kama nikiolewa, wewe utaendelea tu kuwa mpenzi wangu.
Wewe tayari umeshaolewa. Alafu tena uwe na mimi. Si mitihani hiyo mshikaji wangu. Yaani wewe umeshindwa, yani tumekaa miaka mingapi? Eh? Si mwaka tu sijui mmoja na nusu, miezi 6 tu inakushinda. Mimi nimeshakwambia mimi ngoja nijengo kaburi, nikirudi tunaoana. Yaani, si unaona vitu vyangu vyote nimeleta huku. Kule mimi nafuatia tu hela yangu, naona wananicheleweshea, wanasema watatuma, hawatumi.
Kwani mimi nimekataa kuhusu hilo? Wala sijakataa, ila mamdogo makelele yake. Nimekubali tu kishingo upande. Alafu ndio yenyewe ni kama boshen. Lakini wewe mapenzi yataendelea kama kawaida na nitakuwa nakupa wewe tu mapenzi. Wewe mwingine itakuwa basi tukakuwa kanioa. Lakini mimi nakupenda.
Wewe unaanza nyatu nyatu. Sasa itakuwa sifaidi kama ile zamani ile.
Wewe nafasi yako itabaki kuwa pale pale kama mpenzi wangu. Na ukinihitaji muda wote nitakuwa na wewe.
Ana hela ni yao.
Kwa na shida. Yaani yeye ndo kanipenda lakini mimi sijampenda hata kidogo. Kwa wewe ukinitaka muda wote, nisikilize mimi, muda wote wakati wote utanipata.
Kama saa nyingine nitakuwa nakuhitaji usiku. Usiku sitakuwa kuna mzee. Au
Kama kwamba nisikilize mimi jamani.
sawa. Mimi hata usiku mimi nakuita tu njoo. Utajua mwenyewe.
Samoe mdogo wangu, unatuzalilisha, unatutia aibu, unatuzalilisha sisi watoto wa kike wote hapa kijijini, unatuvua nguo, sasa mimi na mamako mdogo. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo eh? Yaani Bandala ni mtu wa kutembea na wewe? Na sio kama ni mimi tu naongea, hizi taarifa zimetapakaa kijijini kote kama wewe unatembea na Bandala, na hayo mahusiano hayajaanza leo wala hayajaanza jana, ni wa muda mrefu huyo Bandala upo naye. Mbona haukutuambia kama hujamaliza mambo yako? Sisi tungekuacha. Matokeo yake tumekuoza, unakuja kutuvua nguo mapema, ndoa mbichi, mtoto wewe. Mbona Unatutia aibu hivyo eh?
Ukiachana na ujumbe, wewe ni rafiki wa karibu sana na mama mdogo. Ninakuheshimu, sijawahi kukuvunjia heshima. Mimi nijua unavyonitoa nyumbani nije hapa kwako, kuna jambo la maana sana la kuongea. Kumbe kuhusu Bandala. Niseme mara ngapi kwamba mimi huyu Bandala sio mpenzi wangu, lakini hamtaki kunielewa. Kwa nini?
Kwa hiyo wewe unaona mimi na mamako mdogo tunaongea pumba, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila nachomaanisha nimechoka na makelele yenu. Nikiwa kwa mama mdogo Bandala, kwako Bandala, kila mtu ni jambo hilo hilo jamani. Mbona mimi nimetulia kwenye ndoa yangu?
Haya, ila kila lisemwalo lipo. Sijui unanielewa? Yaani mtu hawezi kuliongelea jambo ambalo halipo. Ukiona mtu anaongea ujue hicho kitu kinatendeka. Na mpaka kufikia kwangu mimi na huyo mamako mdogo, ujue taarifa hizi zipo, si kwa mtu mmoja, si kwa watu wawili. Kila mtu anajua hizi taarifa. Mbona unataka kututia aibu? Eh? Mbona unajizalilisha? Umeolewa, una mji wako, una mume mzuri, umempata mtoto wa watu, hana shida yoyote, anakupenda. Eh? Unataka kumtia aibu bure, ajute kwa nini alikuoa mtoto wewe. Ina maana ule unyago wote ule tumekusanya watu, tukakufunda. Tumekosea? Tumekosea sisi tumekosea kabisa kukuoza wewe. Ungesema kama hauko tayari, jamani, mamdogo wewe, mimi sipo tayari na mtu wangu nampenda, sisi tungekuacha. Hujatuambia chochote, maskini ya Mungu, tumekuoza na kuja kufanya vitu vya kitoto kama hivi. Huoni kama unamkosea mtoto wa watu? Huoni kama unajizalilisha?
Basi mimi naomba niongee mara mwisho, alafu nikutoe wasiwasi wewe na ukamtoa wasiwasi na mama mdogo. Bandala sio mpenzi wangu na siwezi kuwa na mahusiano na mwanaume mwingine yoyote isipokuwa ni mume wangu. Mume wangu nampenda, namjali, namthamini, na yeye hivyo hivyo anafanya kama mimi ninavyofanya. Kwa nini niende nje? Kwa nini nitoke nje? Nakosa nini kwangu? Jamani, naomba mniache na ndoa yangu, mniache na amani yangu ya moyo. Mbona mume wangu pia ananipenda sana. Huko nje natafuta nini?
Neti, eh? Haya, sisi tupo. Macho kazi yake kuona na masikio kazi yake kusikia. Tutayasikia tu na tutayaona, kwa sababu wote tupo katika kijiji hichi.
Sawa, nimekuelewa. Naomba niende nyumbani, sababu nilikuwa na kazi sijamalizia. Nimekuja tu haraka haraka baada ya kuja. Wewe una vituko wewe. Ndio nini? Joto.
Unajua. Leo nimeenjoy sasa.
Hata mimi nimeenjoy sana.
Kwa mambo haya siku itakuja kwa balaa.
Balaa gani?
Siku ndo mali kila saa unakosa saizi yani saizi.
Sasa ndio muda anaambia kwa kukosa ni mambo yako. Alafu mimi najiamini, si nikwambia. Ukinitaka muda wote unanipata. Wewe tu.
Naomba.
Ndio ninavyotakiwa kuwa.
Mbona mke wangu nakuja nagonga, ufungue mlango, umejifungia kwa ndani. Una nini?
Hamna shida yoyote mume wangu. Nilikuwa ndani nimelala. Unajua sitaki usumbufu, ndio maana nafunga milango kote. Mume wangu hata usijali, nilikuwa tu nimelala, nilikuwa na usingizi.
Kwanza kuniambia ulikuwa umelala mke wangu?
Ndio mume wangu.
Umelala sura kavu kama hivi?
Nilivyokuwa yani nimelala nikasikia kama kuna mtu ananiita. Kwa hiyo nikatoka uani kwenda kunawa uso kidogo nimeona.
Basi sawa, haina shida.
Hivi Somoe, wewe una shida gani kwani? Una shida gani na kuuliza wewe? Hivi wewe ni wa kumtia aibu mume wako kila siku? Mimi mwenyewe unanitia aibu kila siku. Una nini wewe kwenye ndoa yako? Kwa nini unashindwa kutulia kwenye ndoa yako? Huyo Bandala ni nani? Na hilo jina la Bandala niliwahi kulisikia kwa kinywa chako mwenyewe ukilitaja jina la Bandala. Unaweza kuniambia huyo Bandala ni nani? Hivi wewe Somoe, mbona unapenda kunitia aibu sana? Mbona unamwaibisha mpaka mume wako? Ina maana mume wako akulizishi wewe mpaka unatoka nje, si ndio?
Mama mdogo bwana. Hivi mama mdogo, lini utakuja kuniamini? Au lini utaacha kusikiza maneno huko nje ukanisikiza mimi mwanao? Cha ajabu hao watu wanaokuambia maneno, mume wangu hakiyasikia wala hana shida. Hanisemi, haniambii chochote, ndio kwanza mapenzi yanazidi. Lakini nyewe wengine mnakuwa wachonganishi tu kwenye mahusiano yangu.